Unaposoma Biblia ama unapotaka kusoma Biblia, usisome Biblia kama gazeti. Soma Biblia kama sauti iliyohifadhiwa kwenye maandishi. Hivyo basi ushauri wangu ni kwamba unaposoma Biblia unatakiwa umwombe Mungu akufunulie kile kitu ambacho kilichoandikwa kwenye Biblia hiyo. Kwa mfano, unaposoma katika kitabu cha Luka sura 24 na mstari wa 45, wenzetu walivyokuwa wanataka kusikiliza sauti ya Mungu ama walivyokuwa wanataka kuyaelewa maandiko. Maandiko matakatifu yanasema katika Luka 24 mstari wa 45, Biblia inasema ndipo wakafunuliwa akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kumbe unapotaka kusoma Biblia lazima umwombe Mungu akufunulie uweze kuelewa maandiko. Yako mafumbo katika Biblia, kwa akili yako tu hauwezi kuelewa, bali unahitaji neema ya Mungu ikufunulie uweze kuelewa maandiko, kile kitu kilichoandikwa, na Mungu atakubariki.